TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Ofisi ya Makamu wa Rais, moja ya majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya mazingira ya mwaka 2004 ni kusimamia mazingira kwa maana ya kuboresha, kwa ajili ya kuboresha afya za watu lakini na mazingira yenyewe. Kwa katika kuangalia hiyo, moja ya maeneo yenye changamoto ni eneo la udhibiti na usimamizi wa taka ngumu pamoja na taka za elektroniki na umeme. Sasa tumekuwa na changamoto kama nchi, kuna baadhi ya vifaa vinaingizwa nchini kama vifaa vilivyotumika vya umeme na elektroniki. Lakini vifaa hivi vimekuwa vikiingia lakini vinakosa sifa ya iliyokusudiwa, kwa maana haviwezi tena kufanya kazi na vimekuwa ni taka. Sisi kama nchi tuliridhia mkataba wa Basel mwaka 1993, lakini mkataba huu umetoa mwongozo ambao mwongozo unazisaidia nchi kuweza kutambua pale kifaa kinaposafirishwa cha umeme au cha elektroniki kwamba je, kinaweza kuwa kikatumika au tayari kimekuwa na sifa ya kuwa taka. Kwa sisi kama nchi hatukuwa na mwongozo wa namna hiyo. Kwa hiyo tuliona changamoto hiyo. Kwa sasa kupitia mradi huu tunakwenda kuandaa mwongozo wa namna ya nchi Tanzania inaweza sasa kuweza kutenganisha kwamba kifaa kinachoingiza nchini je, tayari kimeshakuwa taka au hakijawa taka. Kwa katika kutekeleza hilo ndio maana tumekuwa na mradi huu. Kwa hiyo workshop ya leo ni workshop ya tatu. Tulianza na workshop ya kwanza ambayo tulikuwa tuna utambulisha mradi kwa wadau. Ikaja na workshop ya pili ambayo sasa tulikuwa tunajaribu kuwapa mafunzo wale watahusika na ukaguzi wa vifaa vinapoingizwa nchini hapa kwa maana ya bandarini. Sasa leo ya tatu maana yake tunatumia workshop hii kupata uzoefu wa nchi mbalimbali, lakini vile vile kutoa taarifa ya yale ambayo tumeyapata baada ya kufanya majaribio kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam hapa, ili kuona vifaa vinavyoingizwa je, vina sifa vya kuwa taka au kutokuwa taka. Mradi huu ulianzishwa na Tanzania, lakini baada ya kuona tuna changamoto hii, lakini tunafadhiliwa au mradi huu unafadhiliwa na shirika la GIZ, lakini katika kutekeleza mradi huu tunashirikiana na mashirika mengine kwa maana ya World Resource Forum pamoja na UNITA. Hawa wanatusaidia kwenye technicality mbalimbali, lakini kwa Tanzania unatekelezwa na ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na NEMC. Lakini matokeo ni kwamba baada ya matokeo ambayo tutayafanya hapa ndio tuna East African Community Communication Organization yako ili iweze sasa kupelekwa matokeo yake kwenye nchi nyingine za East African Community. Kuna madhara makubwa yanayotokana na vifaa vya elektroniki na umeme. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba tujitahidi kama wananchi, kama nchi, kama taasisi mbalimbali, kwanza kupunguza uzalishaji wa taka, kwa maana tuhakikishe taka tuzalishe taka nyingi, lakini na kama unazalisha basi hiyo taka uhakikishe kwamba eneo ambalo linatupwa inahifadhiwa ni eneo ambalo halitakuwa na madhara kwa afya za binadamu pamoja na mazingira.
TV, mazingira yetu, uhai wetu.